Nikaonwa kuwa nafaa kuwa mwanamke na ambaye naweza nikawakilisha Africa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ITV ikaniconnect, Kumekucha Kishindo ikaniconnect, ikanipeleka. Nikaelekea nchini Marekani kwa ajili ya kujifunza mwanamke kiongozi Africa ambayo ilikuwa inaitwa IVLP, International Visitor Leadership Program. Kwa nikaenda kule, nikaenda kuona wanawake wenzangu vile ambavyo wanaongoza, wanafanya nini, na nilijifunza mengi kiukweli kaka Maulid. Niseme asante, nilijifunza vingi sana. Kwa sababu kule kwa wenzetu upande wa wanawake wameamua kushikana. Hakuna nafasi ya kumsengenya mwingine. Umekaa na huyu haumsemi huyu, umekaa na huyu haumsemi huyu. Kwa hichi kitu nilikibeba na nikasema nitakuja one day yes kuambukiza nyumbani kwangu. Mnatakiwa kuwa na upendo. Yaani vile unavyokuwa kiongozi, kiongozi hatakiwi kuwa na rumors rumors na mamaling mamaling. No, kiongozi unatakiwa uwe smart kwa sababu kumbuka umebeba tochi kutoka mbinguni, wewe ni kiongozi. Kwa unavyoanza vitu vya mdomo mdomo nini, unawaua hawa watu wa chini ambao Mungu katika wale wengi Mungu amekuinua wewe ili uende ukashike tochi yao ili wawe salama, kama ile safari ya wana wa Israeli kwa Musa. Kwa hiyo wewe unaongoza, hutakiwi kuwa mtu wa vitu vya ovyo ovyo.
Kuzungumza vidogo vidogo.
Yaani wewe unatakiwa uwe smart.
Na Happiness.